Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo tunaingia Surat Ibrahim. Surat Ibrahim ni miongoni mwa sura zilizoshuka Maka. Surat Ibrahim Makia ni sura ya Maka, na huko nyuma tushawahi kufafanua inaposemwa sura ya Maka au sura ya Madina ya kusudiwa nini, kwamba sura zimeteremka katika sehemu tofauti tofauti, lakini kiuteremshaji utakuta inanasibishwa na maeneo mawili tu, aidha Maka au Madina, wakati zimeshuka katika maeneo mengine ukiacha hayo tofauti tofauti. Tuliwahi kuzungumza kwamba zimegawiwa katika vile vipindi vya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimegawika kwa mujibu wa vipindi alivyoishi Mtume, kwamba Mtume sallam kuna kipindi cha miaka ya utume 13 ameishi akiwa Maka, na kipindi cha miaka 10 ameishi akiwa Madina. Kwa hiyo zile sura zote zilizoshuka kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aishi Maka, hata kama ilimshukia alikwenda kutembea Madina kwa safari zake, kwa kazi zake, sura hiyo iliitwa ni sura ya Maka. Tufahamiana eh? Hata kama ilishuka katika maeneo mengine yasiyokuwa ya Maka, lakini kwa kile kipindi ambacho yeye maisha yake aishi Maka, basi ziliitwa sura za Maka. Na vile vile sura zilizoshuka kipindi kile Mtume ashahama Maka, ashahaji, yuko Madina, basi sura hizo ziliitwa ni za Madina, hata kama zilishuka Maka. Ziko nyingine zilishuka Maka, Mtume kaja Maka katika hija, lakini zikaitwa ni sura za Madina au aya za Madina, kwa sababu ni kile kipindi ambacho Mtume anaishi Madina. Kwa hiyo sura Ibrahima ni katika sura ya Maka, ina aya 52, ayatuha 52, ina aya 52. Min maqasidi sura, miongoni mwa makusudio na malengo makuu ya sura hii, lengo lake kubwa sura hii ithbatu qiyami rasul, imekuja kuthibitisha qiyamu rasul, usimamaji au usimamiaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bilbayani, kwa kuwabainishia watu hukumu ya dini yao, walbalagh, na kuwafikishia ujumbe, lakini pia watahdidi, na kuwakemea, kuwapa makemeo makali, almu'ridina, kuhusiana na wale waliokuwa wamepuuza, an atbaihim, miongoni mwa wafuasi wao, kuja kuwapa makemeo bil adhabi, ya adhabu. Min maqasidi sura, miongoni mwa makusudio na malengo ya sura hii, ithbatu qiyamu rasuli, imekuja kuthibitisha usimamiaji wa rusuli, sio rasuli, samahani, ithbatu qiyami rusuli, uthibitishaji wa usimamiaji wa mitume, kwamba mitume wamekuja duniani kusimamia nini? Bilbayani, kusimamia kuwabainishia watu mambo, walbalagh, na kuwafikishia mambo, ujumbe.
Lakini watahdidi almu'ridin, na kuwakemea wale wenye kupuuza, an atba'ihim, miongoni mwa wafuasi wao, kuwakemea bil adhabi, kwa adhabu ambayo itakuja kuwapata. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alif Lam Ra. Alif Lam Ra, unasema Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anajua makusudio ya hizi herufi Alif Lam Ra. Tulishazisoma huko nyuma, wengine wakazifasiri kwa tafsiri tofauti tofauti. Miongoni mwa tafsiri kwamba Allah anatoa challenge kwa wale wanaosema kwamba Mtume sallam Qur'ani ametunga yeye, basi Allah anawapa challenge kwamba Alif Lam Ra, harufu zilizotumika ni hizi Alif Lam Ra, na nyie tumieni muweze kuleta kitu kama hichi. Kitabu hicho ni kitabu, anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako Muhammad. Lengo la kuteremshwa kitabu litukhrija nasa, ili uwatoe watu minadhulumati, kutoka kwenye viza mbalimbali vya ujinga na upotovu, ila nuri, kuwapeleka katika mwanga. Lakini yote hayo uyafanye biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, ila siratil azizi, katika njia za yule mwenye nguvu, alhamidi, mwenye kuhimidiwa. Alif Lam Ra, Allahu alam bimuradihi. Kitabun, hichi ni kitabu, anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako, litukhrija nnasa, ili uwatowe watu, minadhulumati, kutoka kwenye viza. Hapa dhulumati imekuja kwa jamu muannathi salimi, kwamba viza viko vingi, viza viko vingi, kuna ujinga, upotovu, sijui kitu gani. Ndio maana ametaja dhulumati kwa jamu. Lakini ila nuri, nuri imekuja katika mufradi kuonyesha kwamba mwanga, nuru iko pahala pamoja, si pengine. Kwa hiyo kuwatoa katika viza, ila nuri, kuwapeleka katika nuru, biidhni rabbihim. Lakini huko kuwatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru inategemea kwa idhini ya Mola wao. Kama Allah hajaleta idhini, kitabu utaletewa na utawasomea watu na hawatotoka kwenye viza kwenda kwenye nini? Kwenye nuru. Ni mpaka Allah alete idhini yake kwamba huyu kumtoa kule kumpeleka huko, kumpa taufiki yani. Ila siratil azizi, katika njia ya yule mwenye nguvu, alhamidi, mwenye kuhimidiwa. Na sirati njia kwa maana ya dini na kusudiwa jamani, lakini inaitwa njia kwa sababu njia tabia yake ina tabia hivyo hivyo inamfikisha mtu kule kwa hala ambako kwa takiwako, ndio maana inaitwa sirat, inafananishwa kama na njia, lakini inakusudiwa dini. Alif lam ra taqaddama alkalam, asema hii alif lam na ra ishatangulia mazungumzo ala nadhairiha, kwenye harufu ambazo zafanana nazo, fi bidayati sura, katika mwanzo wa Suratul Baqara kule tulizungumzia tafsiri zake. Hadha alquran, Qurani hii kitabu ni kitabu, anzalnahu ilaika, tumeiteremsha kwako, ayuha rasulu, ewe mtume, litukhrija nnasa, ili uwatoe watu, minal kufuri, kutoka kwenye kufuru, waljahali, na ujinga, wadhalalati, na upotovu, uwapeleke wapi? Ila imani walilmi, uwapeleke katika imani na kwenye elimu, ujuzi, walhidaya, na uongofu, lakini biiradati llahi, kwa matakwa ya Allah taala mtukufu, wa maunatihi, na kwa msaada wake, ila dini lislami, kuwapeleka watu katika dini ya Kiislam, alladhi huwa tariqullah, ambayo dini ya Kiislam ndiyo njia ya Allah, alazizi, mwenye nguvu, alladhi, ambaye la yughalibuhu ahadun, hashindwi na yoyote, almahmudu, ambaye ahimidiwa na kusifiwa, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Alif lam ra taqaddama alkalam, imeshatangulia mazungumzo au maneno, ala nadhairiha, kuzungumzia harufu zile kufanana na hizo, fi bidayati surati al-Baqara, katika mwanzoni mwa suratul Baqara. Hadha al-Quran, Qurani hii, kitabun, ni kitabu, anzalnahu ilaika, Tumekiteremsha kwako ayuha rasulu, ewe mtume. Lengo la kuteremshia kitabu hichi litukhrija nnasa, ili uwatowe watu minal kufuri, kutoka kwenye ukafiri, waljahal, na kwenye ujinga, wa dhalala, na upotovu, ila limani, uwapeleke katika imani, walilmi, na elimu, walhidaya, na uongofu, biiradati llahi, wa matakwa ya Allah taala mtukufu, wa maunatihi, na kwa msaada wake, ila dini lislami, katika dini ya Kiislam, alladhi, dini ambayo huwa tariqullahi, ndiyo njia ya Allah alazizi, yule Allah aliyekuwa alazizi, mwenye nguvu, alladhi, ambaye la yughalibuhu ahadu, asiyeshindwa na yeyote kwa nguvu zake, almahmudu, mwenye kusifiwa au mwenye kuhimidiwa, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Allahi, Allah alladhi, ambaye lahu ma fi samawati. Hii Allahi unaweza ukashangaa kwa nini imekuja mwanzoni halafu imepata kasira. Unaweza ukaona kama ni mubtada, si mubtada, hii ni badali eh? Ni badali ya neno gani? Alhamidi. Tuko pamoja? Ni badal ya neno alhamid. Wasema albadal ni katika tawabi'i, ni katika vitu ambavyo vinafuata. Tawabi'i ziko aina nne: kuna atfu, badal, taukidi na naat. Vitu hivi vinne ni katika tawabi ambavyo vina tabia ya kufuata lile neno la nyuma yake lilivyokuja. Kwa hiyo hii ni badal, imekuja kufuata neno alhamid, kwa kuwa alhamidi ni majururu na hii imekuwa Allahi. Sio kama tufahamiana, waitikiana tu, wengi waitikiana, lakini wachache ambao pengine tunakwenda pamoja. Ni masala ya kinahau hayo jamani, na huwezi kuyaepuka. Napenda sana kukariri sana haya maneno kusema jamani, usijaribu kusoma kavukavu ukawa wewe umeikubalisha mwenyewe unasoma dini lakini unasoma Qur'ani kavukavu, unasoma tu hadithi kavukavu, wasoma tu vitabu vya fiqh vikavu vikavu, hautaki kusoma zile fani, ni shida. Kwa hiyo hapa inawezekana na haiwezekani, inaonekana ndivyo ilivyo kwamba hapa nitakuwa nazungumza na watu wachache. Sijui mambo ya badal, kwa nini imekuja kisira hapa na wakati iko mwanzo. Unaweza ukashangaa wewe ukahisi pengine kama ni mubtada, kwa kuwa yuko mwanzo na mubtada kuwa marfuu. Sasa hii mbona imekuja majururu? Si mubtada, hii ni badal, imetokana na mlolongo wa nyuma. Tuko jamani eh? Imekuja vipi? Biidhni rabbihi eh? Ndio kesi imeanzia hapo. Ila nuri, ila harfu jari eh? An-nuri ismu majruru, biidhni ba'u pia harfu jari, idhni imekuwa majruru, rabbihim sawa eh? Idhni rabbi ni mudhafu ilaihi sawa, imekuwa majruru. Ila tena harfu jari, sirati ni majruru ila al-azizi ni mudhafu wa sirati, sirati al-azizi. Kwa sirati ni majururu bi ila al-azizi imekuwa ni mudhafu ilaihi, maanake sirati ni mudhafu, al-azizi ni mudhafu ilaihi. Alhamidi ni naatu ya al-azizi, naatu ya tubal manuta eh? Sasa Allahi hii ni badalu min kalimati alhamidi. Hiyo njia hiyo Allahi ni ya Allah, alladhi ambaye lahu ma fi samawati, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardi, na vilivyoko ardhini. Wa wailun, ole wao, adhabu itawathibitikia nani? Lilkafirina, wale makafiri wenye kukufuru, min adhabin shadidi, kutokana na adhabu kali kabisa. Allahi alladhi, njia hiyo ni ya Allah ambaye Lahu ma fi samawati, ni vyake yeye kwa kuvimiliki na kuviendesha vyote vilivyoko mbinguni, wama fil ardhi, na vilivyoko katika ardhi. Wa wailun, tena ole wao adhabu kali, lilkafirina, kwa wale wenye kukufuru, min adhabin shadidi, kutokana na adhabu kali watakayoipata. Allahi alladhi lahu wahdahu, Allah ambaye yeye pekee ndiye mulku ma fi samawati, ana umiliki wa kuvimiliki vilivyoko mbinguni, walahu wahdahu, na kwake pekee mulku ma fi ardhi, ana umiliki wa vile vilivyoko ardhini. Fahuwa almustahiqun, kwa hiyo yeye ndiye anastahiki an yu'bada wahdahu, kuabudiwa pekee, wala yushrak bihi shay, wala hafai kushirikishwa na chochote, min khalqihi, katika viumbe wake. Wasayanalu alladhina kafaru, na watapata wale waliokufuru, adhabun qawiyun, itawapata adhabu yenye nguvu sana. Allahi alladhi, Allah ambaye lahu wahdahu, ni vyake yeye pekee, mulku ma fi samawati, ufalme wa vile vilivyoko mbinguni, walahu wahdahu, na ni vyake yeye pekee mulku, umiliki na ufalme, ma fi ardhi, wa kumiliki vyote vilivyoko ardhini. Fahuwa almustahiqu, yeye ndiye anastahiki an yu'bada, kuabudiwa, wahdahu pekee, wala yushraka bihi shay, wala asishirikishwe na chochote, min khalqihi, katika viumbe wake. Wasayanalu alladhina kafaru, na watapata wale waliokufuru, adhabun qawi, itawapata adhabu iliyokuwa kali sana yenye nguvu. Alladhi, Allah, alladhina, wale makafiri ambao yastahibuna alhayata dunia, wapendelea zaidi maisha ya dunia, ala alakhira, kuliko akhira. Halafu wayasudduna, wakawazuia watu, an sabilillah, kutokana na njia ya Allah, ni dini yake, wao hawataki kuifuata, wakawazuia na wengine wasifuate ile njia. Tena wayabghunaha iwaja, wakajaribu kuitia kasoro ili ionekane haifai. Ulaika fi dhalalin ba'id, hao wako katika upotovu uliokuwa mbali sana na haki. Alladhina, makafiri ambao yastahibuna alhayata dunya, wanapendelea zaidi maisha ya dunia, ala alakhirati, kuliko akhira. Wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuia watu kuifuata njia ya Allah, ni dini yake. Wayabghunaha iwaja, na wanaitia kasoro katika kuwazuia watu, wanajaribu kuonyesha kasoro kwenye hiyo dini ili watu wasiweze kuifuata. Ulaika fi dhalalin baidi, hao wako katika upotevu wa mbali sana, yani wamepotea mbali sana na haki. Alladhina kafaru, wale waliokufuru, yu'thiruna alhayata dunia, wanachagua zaidi na wameathirika na maisha ya dunia, wama fiha, na yaliyomo duniani, min naimin zail, kutokana na neema zenye kuondoka, ala alakhira, kuliko akhira yao, wama fiha, na yaliyomo katika akhira, min naimin daim, kutokana na neema za kudumu. Wayasrifuna nnasa, na wanawageuza watu, an tariqi llahi, kutokuifuata njia ya Allah. Wayatulubuna litariqihi, na wanaitafutia njia yake Allah, yani dini yake, tashwihi, wanaitafutia tashwihi, kuichafua ile njia ionekane mbaya, wazaighi, na kuipotosha, anil haqi, kutokana na haki, walmail, na kuwamilisha watu, anil istiqama, waachane na istiqama, watu wasiwe na msimamo, hata ili lengo lao la yaslukuha ahadu, asifuate yoyote, ndio wanavyotaka wao. Wa ulaika almuttasifuna bitilka sifati, na hao waliojipamba kwa sifa hizo zilizotajwa, fi dhalalin baidin, wapo katika upotovu ulio mbali, anil haqi wassawabi, kutokana na haki na usawa. Alladhina kafaru, wale waliokufuru, yu'thiruna alhayata dunya, wameathirika zaidi na maisha ya dunia, wama fiha, na yaliyomo katika dunia, min naimin zail, kutokana na neema za duniani ambazo zail ni zenye kuondoka. Kwa hiyo wamependelea hizo ala al-akhira, kuliko neema za akhira.
Wama fiha, na yaliyomo katika akhira, min naimin daimi, miongoni mwa neema ambazo za kudumu akhira. Wayusrifuna nnasa, na wanawageuza watu an tariqillah, wasiifuate njia ya Allah. Wayatulubuna litariqihi, na wanaitafutia njia ya Allah, ni dini yake, tashwihi, wanaitafutia tashwihi, kuichafua ionekanwe mbaya, wazaighi, na kupotosha, anil haqi, kutokana na haki, walmaili, na kuwamilisha watu, yani kubezi watu, anil istiqama, wakaachana na ile istiqama, umsimamo mzuri wa dini, hata ili la yaslukuha ahadu, asifuate hata mtu mmoja njia hii, ndio wanavyotaka wao. Wa ulaika almutasifuna, na hao waliosifika au waliojipamba, bitilka sifati, kwa sifa hizo, fi dhalalin baidin, wapo katika upotovu uliokuwa mbali kabisa, anil haqi wassawabi, wako mbali na haki na usawa. Wama arsalna min rasuli, hatujawahi kupeleka mtume yoyote, ila isipokuwa kila mtume tuliyomtuma tumemtuma bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake. Kwa nini iwe hivyo? Liyubayina lahum, ili awabainishie wao. Sasa fayudhillu Allahu, akawaachia kupotoka Allah man yashau, anaowataka mwenyewe, wayahdi, na akawapa taufiki ya kuwaongoa man yasha, anaowataka. Wa huwa alazizu, na Allah ana nguvu, lakini alhakim, ana hikima. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min rasuli, mtume yoyote, illa isipokuwa bilisani qaumihi, kila mtume tulimpeleka kwa lugha ya watu wake. Haijawahi kwamba mtume pengine ni mzungu halafu akapelekwa kwa lugha ya Kiswahili. Ikiwa watu wake ni Waarabu, basi mtume ataletwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kila mtume kapelekwa bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake. Lengo la kupelekwa hivyo nini? Liyubayina lahum, ili apate kuwabainishia kile alichoteremshiwa wakifahamu, kwa sababu kama watateremshiwa si kwa lugha yao hawatafahamu eti. Kwa hiyo liyubayina lahum, ili awabainishie wao. Fayudhillu Llahu, hapo huwaacha wa kupotoka Allah man yashau, wanaowataka, wayahdi man yasha, na huwaongoa awatakao. Wa huwa alazizu, na yeye Allah ni mwenye nguvu, lakini alhakimu, ni mwenye hekima. Wama ba'athna min rasulin, hatujawahi kupeleka mtume yoyote, illa isipokuwa ba'athnahu, tunampeleka mutahadithan, hali ya kuwa anazungumza bilughati qaumihi, anazungumza kwa lugha ya watu wake. Kwa nini? Liyashula alaihim, ili kuwarahisishia wao fahma ma jaa bihi, kuyafahamu yale aliyokuja nayo, min indillah, kutoka kwa Allah. Walam tab'athuhu, na wala mtume huyo hajapelekwa, walam nab'athuhu, wala hatujampeleka mtume huyo liijbarihim, kuwalazimisha watu ala limani, kuamini billahi, kumwamini Allah, hatujapeleka hivyo. Basi fallahu yudhillu man yasha, Allah huwaachia kupotoka anaowataka, biadlihi, kwa uadilifu wake, wa yuwafiqu man yasha, na anamuwafikisha amtakaye lilhidaya, katika uongofu, bifadlihi, kwa fadhila zake. Wa huwa alazizu, na yeye ni mwenye nguvu, alladhi la yughalibu ahadun, ambaye hashindwi na yoyote. Alhakimu, ni mwenye hekima, fi khalqihi, kwa viumbe wake, wa tadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo. Wama ba'athna min rasulin, hatujawahi kupeleka mtume illa isipokuwa ba'athnahu, tukimpeleka twampeleka mutahadithan, hali ya kuzungumza, bilughati qaumihi, kwa lugha ya watu wake, liyashula alaihim, ili kuwarahisishia wao, fahma ma jaa bihi, kuyafahamu yale aliyokuja nayo, min indillahi, kutoka kwa Allah. Walam nab'athuhu, na hatujampeleka mtume liijbarihim, kuwatoza nguvu, kuwalazimisha watu, ala limani billahi, kwamba lazima wamwamini Allah. Hapana.
Fallahu yudhillu man yasha, Allah humwachia kupotoka amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake. Wayuwafiqu man yasha, wayuwaffiqu man yasha, na anawawafikisha awatakao, lihidayati fadlihi, bifadlihi, katika uongofu tena kwa fadhila zake. Wa huwa alazizu, na yeye ni mwenye nguvu, alladhi, ambaye la yughalibuhu ahadun, hashindwi na yote. Alhakimu, mwenye hikima, fi khalqihi, kwa viumbe wake au katika kuumba kwake, wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Walaqad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, biayatina, tulimpeleka na miujiza yetu, tukamwambia an akhrij qaumaka, watoe watu wako, minadhulumati, katika viza, ila nuri, wapeleke katika mwanga. Wadhakirhum biayamillah, tena wakumbushe sana biayamillahi, ya zile neema za Allah. Ayami huna masiku, kwa maana ya zile neema alizowaneemesha katika yale masiku walineemeshwa. Kwa hiyo wadhakirhum, wakumbushe wao, biayamillahi, masiku ya Allah ambayo aliwaneemesha, zile neema zake alizowaneemesha wakumbushe, kwa sababu inna fi dhalika la ayati, hakika katika hayo kuna dalili tosha, likulli sabarin, lakini kwa kila mwenye uvumilivu, shakurin, ambaye ana shukurani. Asiye na shukurani hawezi hata ukimkumbusha neema basi atakwambia hakuna lolote. Walakad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, biayatina, na miujiza yetu, an akhrij qaumaka, tukamtaka Musa watoe watu wako, minadhulumati, kutoka kwenye viza mbalimbali, ila nuri, kuwapeleka katika mwangaza au nuru. Wadhakirhum, wakumbushe wao, biayami llahi, neema za Allah alizowaneemesha. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, kuna dalili tosha, lakini likulli sabarin shakuri, kwa kila mwenye uvumilivu tena ambaye shakuri, mwenye shukurani. Walakad ba'athna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, wa ayyadnahu, na tukamsapoti kwa kumpa nguvu, bil ayati, kwa miujiza, adalla, yenye kufahamisha, ala sidqihi, juu ya ukweli wake, wa annahu mursalun, na kwamba yeye ni mtume aliyetumwa, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Wa amarnahu, na tukamuamrisha Musa, an yukhrija qaumahu, awatoe watu wake, minal kufri wal jahli, kutoka kwenye kufuru na ujinga, ila al-imani wal ilmi, awapeleke katika imani na ujuzi. Wa amarnahu, na tukamuamrisha, an yadhakirahum, awakumbushe wao, biayami llahi, kwa masiku ya Allah au kwa neema za Allah, allati, ambazo an'ama alaihim, ambazo aliwaneemesha juu yao, fiha, katika masiku hayo. Inna fi tilka alayami, hakika katika hizo neema, kwenye hayo masiku, dalalatin jalia, yani ni dalili zilikuwa wazi kabisa zinazoonyeshea ala tauhidillahi, juu ya upwekekaji wa Allah, wa adhimi qudratihi, na utukufu wa nguvu zake na uweza wake, wa in'amihi ala almu'minina, na jinsi ya anavyoneemesha kuwaneemesha waumini. Wa hadha, na jambo hili, ma yamtafiu bihi sabiruna, jambo ambalo watanufaika nalo tu wale tu wenye kuvumilivu, ala taati llahi, wenye kuvumilia katika taa ya Allah, almudawamuna, wale ambao wanadumu, ala shukuri ni'amihi, katika kushukuru ihsani zake, wa alaihi, na neema zake. Walakad ba'athna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa, wa ayyadnahu, tukampa nguvu, bil ayati, kwa kumpa miujiza, dala, yanayofahamisha, ala sidqihi, juu ya ukweli wake, kwamba kweli ni mtume, miujiza inayoonyesha ukweli wake, wa annahu mursalu min rabbihi, na kwamba yeye katumwa kutoka kwa Mola wake.
Wa amarnahu, na tukamwamrisha, an yukhrija qaumahu, awatoe watu wake, minal kufri, kutoka katika ukafiri, waljahali, na kutoka katika ujinga, ila imani, awapeleke katika imani, walilmi, na elimu. Wa amarnahu, na tukamwamrisha, an yudhakirahum, awakumbushe wao, biayamillah, awakumbushe zile neema za Allah, allati, ambazo an'ama alaihim fiha, ambazo aliwaneemesha juu yao katika neema hizo au katika masiku hayo. Inna fi tilka alayami, hakika katika hizo neema, dalalati, kuna dalili tena jalia zilizokuwa wazi, ala tauhidillahi, zinazoonyesha upweke wa Allah, wa adhimi qudratihi, na utukufu wa kudura zake na uweza wake, wa inaamihi, na neema zake, ala almu'minina, kwa waumini. Wa hadha, na mambo kama haya, ma ni mambo ambayo yantafiu bihi, watanufaika kwa neema kama hizo, wale sabiruna, wenye uvumilivu, yani wenye kusubiri, ala taati llahi, katika kumtii Allah, almudawamuna ala shukri ni'mahi, waliokuwa wanadumu katika kushukuru neamihi, ihsani yake, wa alaihi, na neema zake. Tupo min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi. Kwanza, anna almaqsada min inzali alqurani, hakika malengo ya kuteremshwa Qurani, malengo yake huwa alhidayah, ni kuwaongoa watu, biikhraji nasi, kwa kuwatoa watu, min dhulumati albatili, kutoka kwenye viza vya batili, ila nuri alhaqi, kuwapeleka katika nuru ya haki. Hiyo ndiyo makusudio ya Qur'ani. Anna almaqsada, hakika makusudio na malengo, min inzali alqur'ani, ya kuteremshwa Qur'ani, huwa alhidayatu, ni hidaya, yani kuwaongoa watu, kuwaongoza watu, biikhraji nasi, kwa kuwatoa watu, min dhulumati albatili, kuwatoa katika viza vya batili, ila nuri alhaqi, kwenda katika nuru ya haki. Pili, irsalu rusuli, kule kupeleka mitume, yakunu bilisani aqwamihim, kunakuwa kwa lugha za watu wao, wa lughatihim, na kwa lugha zao. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu kwa kufanya hivyo, ablaghu fil fahmi, kutapelekea kutafikia mbali zaidi katika kufahamu, anhum, kufahamu wao. Fayakunu ad'a, kwa hiyo kwa kuwa wamefahamu watakuwa wao ad'a, jambo hili litawapelekea lilkubuli, kukubali, walimtithali, na kufuata. Irsalu rusuli, kupelekwa kwa mitume, yakunu bilisani qaumihi, kunakuwa kwa lugha ya watu wao, wa lughatihim, na kwa lugha zao. Liannahu, kwa sababu jambo hilo, ablagha, linafikia mbali sana, fil fahmi anhum, katika ufahamu unaotokana na wao, watafahamu sana kwa sababu ni kwa lugha yao. Sasa wakisha fayakunu ad'a, itakuwa jambo hilo ad'a, litawapelekea zaidi lilkubuli, kukubali, walimtithali, na kufuata, madhali wamefahamu. Lakini tatu, wadhifatu rusuli, kazi ya mitume. Wadhifatu rusul, kazi za mitume, tatalakhasu, zinajieleza, fi irshadi nasi, katika kuwaongoza watu, wa qiyadihim, wa qiyadatihim. Wadhifatu rusul, kazi za mitume, tatalakhasu, zinajieleza au zinafupishika, fi irshadi nasi, katika kuwaelekeza watu, wa qiyadatihim, na kuwaongoza, lilkhuruji, kwa ajili ya kuwatoa, minadhulumati, katika visa, ila nuri, kuwapeleka katika nuru. Wadhifatu rusul, kazi za mitume, tatalakhasu, zinajieleza au zinafupishika, fi irshadi nasi, katika kuwaelekeza watu. Kazi yao mitume ni kuwaelekeza watu, wa qiyadatihim, na kuwaongoza, lilkhuruji min dhulumati ila nuri, kwa ajili ya kuwatoa katika viza kuwapeleka katika mwanga.
Wa idh qala Musa, kumbuka aliposema Musa liqaumihi, kuambia watu wake, dhkuru ni'mat Allah, sikaambiwa wadhakirhum, wakumbushe. Basi Musa alisema kuambia watu wake, dhkuru ni'mat Allah, nimeamua kukumbusheni, kwa hiyo kumbukeni neema za Allah, alaikum, alizokuneemesheni juu yenu, idh, pale anjakum, katika neema hizo alipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna ambao yasumunakum, walikuwa wanakuonjesheni sual adhabi, adhabu mbaya sana. Wayudhabihuna, miongoni mwa hizo adhabu wakiwachinjia abanaakum, watoto wenu wa kiume. Wayastahayuna nisaakum, wakiwaacha wanawake zenu kwa ajili ya kuwadhalilisha. Basi wa fi dhalikum, na katika hilo la kuokolewa nyinyi na watu hao, balaun, ni neema hiyo, min rabbikum, inayotoka kwa Mola, tena adhim, neema kubwa sana, kwamba ufikie pahala watu wamekutawaleni kiasi ambacho wanafika mpaka kukuchinjieni wenenu wa kiume na kuwaacha hai wanawake kwa lengo la kuwadhalilisha, halafu mkaja mkafika mkaokolewa na balaa hii. Ni neema kule kuokolewa, balaa min rabbikum adhim, ni neema itokayo kwa Mola wenu, tena neema kubwa sana. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa kuambia watu wake, dhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema za Allah, alaikum, alizoneemesha kwenu, idh anjakum, pale alipokuokoweni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, yasumunakum, wakikuonjesheni sua aladhabi, adhabu mbaya sana, wayudhabihuna abanaakum, na wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo kwenu, balau, ni neema, min rabbikum adhim, itokayo kwa Mola wenu tena iliyokuwa kubwa sana, au rabbikum adhim, Mola wenu mtukufu. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina imtathala Musa, pale alipotekeleza akafuata Musa amra rabbihi, amri ya Mola wake ya kuambiwa awakumbushe watu. Faqala liqaumihi, akasema kuambia watu wake, min bani Israil, miongoni mwa watoto wa Yaqub, mudhakiran, hali ya kuwakumbusha, iyahum, kuwakumbusha wao, bini'amillahi alaihim, kwa neema za Allah juu yao. Kasema ya qaumi, enyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema za Allah alaikum, aliyokuneemesheni, hina ankadhakum, pale alipokuokoweni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, wasallamakum, na akakusalimisheni, min baasihim, kutokana na mateso yao, ambao yudhiqunakum, wakikuonjesheni, sharra aladhabi, adhabu mbaya. Vipi? Haithu kanu, pale walipokuwa, yudhabihuna abnaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, adhukur, abnaakum adhukur, watoto wenu wa kiume. Lengo nini? Hata la yuladu fikum, ili pasizaliwe kwenu, man yastawlia, wakuja kutawalia, ala mulki Firauna, kwenye ufalme wa Firauna. Asije akapatikana mfalme kuja tawala. Unajua wafalme ni wanaume, unachinja. Wayabkuna nisaakum, na wakiwabakisha watoto wenu wa kike, ala qaidi alhayati, katika mgongo wa maisha. Kwa lengo gani? Liidhlalihinna, kwa ajili tu ya kuwadhalilisha, wa ihinatihinna, na kuwanyongesha, basi kuwadharau. Wa fi af'alihim hadhihi, na katika matendo yao haya, ikhtibaru lakum, ni majaribio kwenu, tena adhim, ni mtihani mkubwa. Ala sabri, mnatahiniwa kutaka kujulikana juu ya subra zenu. Je, mna uvumilivu? Maana kuchinjiwa watoto si maskhara. Ala sabri, mtakuwa na uvumilivu. Fakafaakumullahu, basi akakulipeni Allah, ala sabrikum, juu ya uvumilivu wenu, ala hadha albalai, juu ya mtihani huu, Biinkadhikum, kwa kule kukuokoeni, min ba'si ali Firauna, kutokana na mateso ya watu wa Firaun. Wadhkuru ayuha rasul, kumbuka ewe mtume, hina mtathala Musa, pale alipofuata Musa amra rabbihi, alipofuata amri ya Mola wake aliyoambiwa wakumbushe watu. Faqala liqaumihi, akasema kuambia watu wake, min bani Israil, katika wana wa Israili, mudhakiran, hali ya kuwakumbusha, iyahum, wao, bini'amillahi, kwa neema za Allah, alaihim, juu yao. Akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, udhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema za Allah, alaikum, juu yenu, hina ankadhakum, pale alipokuokoeni, min ali Firaun, kutokana na watu wa Firaun. Wasallamakum, na akakusalimisheni, min ba'sihim, kutokana na mateso yao. Yudhikunakum, wakikuonjesheni, sharra aladhabi, adhabu mbaya. Haithu kanu, pale walipokuwa, yudhabihuna abanaakum dhukura, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Hata ili la yuladu fikum, pasijezaliwa kwenu, man yastaulia, yule wa kuja kutawalia, ala mulki Firaun, kuja kutawalia ufalme wa Firauna asipatikane. Wayabukuna nisaakum, na wakiwaacha watoto wenu wa kike, ala kaidi alhayati, katika mgongo wa maisha. Kwa nini waacha haya? Waliwaacha hao liidhlalihinna, kwa ajili ya kuwadhalilisha, wa ihanatihinna, na kuwanyongesha. Wa fi af'alihim hadhihi, na katika matendo yao haya, ikhtibaru lakum, ni mtihani kwenu, ni majaribio kwenu, adhim, tena majaribio yaliokuwa makubwa. Ala sabri, hapo panajaribiwa subra zenu. Fakafaakumullahu, akakulipeni Allah, ala sabrikum, juu ya uvumilivu wenu na subra zenu, ala hadha albalai, kuvumilia na mtihani huu, akakulipeni biinkadhikum, kwa kukuokoweni, min ba'si ali firauna, kutokana na mateso ya watu wa Firauna. Wa idh, kumbuka vile vile, taadhana rabbukum, alipotangaza Mola wenu ya kwamba la in shakartum, iwapo mutashukuru kwa matendo mliokuwa mkifanyiwa, Allah akakuokoeni kwa hayo, basi ikiwa mtashukuru kwa zile neema za Allah alizokupeni za kukuokoeni na matukio mbalimbali ya shida, basi la azidannakum, nitakuzidishieni kukuokoeni zaidi kuliko hayo. Lakini wala in kafartum, iwapo mtakufuru, manake mtaacha kushukuru, basi inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali, kwa maana ukiacha kushukuru nitakuadhibu, ndio maana yake. Wa idh, kumbuka na wakumbushe watu wako, taadhana rabbukum, alivyotangaza Mola wenu, la in shakartum, ya kwamba iwapo mtashukuru katika neema zake anazokuneemesheni, basi la azidannakum, nitakuzidishieni katika neema hizo. Lakini wala in kafartum, iwapo mtakufuru, kwa maana mtaacha kushukuru, kwa maana ukiacha kukufuru, ukiacha kushukuru maanake unakuwa kafiri, unakufuru. Kwa hiyo mkikufuru, inna adhabi la shadida, hakika adhabu yangu ni kali sana, manake nitamuadhibu mtu. Wakala lahum Musa, akasema kuambia wao Musa, udhkuru, kumbukeni, hina a'lamakum rabbukum, pale alipokufundisheni, alipokutangazieni Mola wenu, alipokuelimisheni Mola wenu, i'laman baligha, ufahamishaji wa hali ya juu, akakwambieni hivi, la in shakartumullaha, iwapo mutamshukuru Allah, ala ma an'ama bihi, juu ya yale aliyoyaneemesha, alaikum, juu yenu, min tilka ni'amil madhkura, miongoni mwa hizo neema zilizotajwa, la yazidannakum, atakuzidishieni, alaiha, juu ya neema hizo, min in'amihi, atakuzidishieni kutokana na neema zake, wa fadlihi, na fadhila zake.
Lakini wala in jahadtum, iwapo mtapinga ni'mahu, mukapinga neema zake, alaikum, juu yenu, walam tashkuruha, na ikawa hamkuzishukuru, fa inna adhabahu, hakika adhabu yake, la shadidun, ni kali, liman yajhadu ni'mahu, kwa yule atakayepinga neema zake, wala yashkuruha, wala akawa hakuzishukuru. Wakala lahum Musa, akasema kuambia wao Musa, udhkuru, kumbukeni, hina a'lamakum rabbukum, pale alipokuelimisheni Mola wenu, i'laman baligha, uelimishaji wa hali ya juu, akakuelimisheni kwa kukwambieni, la in shakartumullaha, iwapo mtamshukuru Allah, ala ma an'ama bihi, juu ya yale aliyoneemesha mambo hayo, alaikum, kwenu, basi min tilka ni'ami, miongoni mwa hizo neema, almadhkuratu, yaliyo zilizotajwa, la yazidannakum alaiha, atakuzidishieni juu yake neema hizo, min in'amihi, kutokana na neema zake, wa fadhilihi, na fadhila zake. Wala in jahadtumu, lakini kama mtapinga neemahu, neema zake mkazipinga, alaikum, juu yenu alizokuneemesheni, mkaona kama hamjaneemeshwa, walam tashkuruha, na mkaacha kushukuru neema hizo, fa inna adhabahu la shadidu, hakika adhabu yake ni kali, atamuadhibu mtu adhabu kali. Nani huyo? Liman yajhadu ni'mahu, kwa yule tu mwenye kupinga neema zake, wala yashkuruha, wala akawa hakuzishukuru, ataadhibiwa adhabu kali sana. Wakala Musa, Musa akaesema, in takfuru antum, kama mtakufuru nyinyi, mukakataa neema za Mungu, mukamkufuru Mungu, antum nyinyi, waman fil ardhi, na wote walioko ardhini, majini, binadamu, nani nani, wote pia wakakataa, wakakufuru, jamia wote wakakufuru. Fa inna Allaha la ghaniyun, hakika Allah ni mkwasi, si muhitaji, hahitaji lolote kwenu. Maana msione kwamba yani nataka mnishukuru, kwamba la mkishukuru yeye na ana faida apata, hana hata moja. Kufuruni nyote nyinyi na walioko ardhini wote. Basi fa inna Allah la ghaniyun, hakika Allah ni tajiri, ni mkwasi, si muhitaji. Tena hamidu, ye ahimidiwa. Wapo viumbe wao hawalali, hawachoki, hawapumziki, wala hawendi chooni, time zote wanamhimidi Allah tu. Kwa hiyo nyinyi kukufuru kwenu hata hana habari. Wakala Musa, akasema Musa, in takfuru antum, iwapo mtakufuru nyinyi, wa man fil ardi jamia, na walioko ardhini wote wakatae, fa inna Allaha la ghaniyun, hakika Allah ni tajiri, ni mkwasi, si muhitaji, hamidun, nani mwenye kuhimidiwa, yeye atahimidiwa tu. Wakala Musa liqaumihi, Musa akawaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in takfuru antum, ikiwa mtakufuru nyinyi, wayakfuru maakum, na wakakufuru pamoja nanyi, jamiu, wote, man fil ardhi, walioko ardhini, basi fadhararu kufrikum, madhara ya kufuru zenu, yaudu alaikum, yatarejea kwenu wenyewe. Fa inna Allah ghaniyun binafsihi, Allah ni mkwasi kwa nafsi yake mwenyewe. Mustaujibul hamdi, yani Allah anawajibisha kwake yeye kwa sifa zake kuhimidiwa, bidhatihi, kuhimidiwa kwa dhati yake yeye. La yanfauhu imanu lmuminina, Allah haimnufaishi imani ya waumini, wala yadhuruhu kufuru lkafirina, wala hazimdhuru yeye kufuru za makafiri, hazimdhuru. Wakala Musa liqaumihi, akasema Musa kwa watu wake, ya qaumi, yenye watu wangu, in takfuru antum, iwapo mtakufuru nyinyi, wayakfuru maakum, na wakakufuru pamoja nanyi, jamiu man fil ardhi, wote walioko ardhini, basi fadhararu kufrikum, madhara ya kufuru zenu, yaudu alaikum, zitarudi kwenu wenyewe. Fa inna Allah ghaniyun binafsihi, Allah ni anajitosheleza mwenyewe. Fa inna Allah, hakika Allah ghaniyun binafsihi, ajitosheleza mwenyewe. Mustaujibu alhamdi, tena anawajibika kwake yeye Allah anawajibisha bidhati kwa alhamdi, kuhimidiwa au kusifiwa bidhati kwa dhati yake. La yanfauhu imanu lmuminina, hazinufaishi yeye imani za waumini. Wala yadhuruhu kufru lkafirina, wala yeye hadhuriwi na kufuru za wenye kukufuru. Alam yatikum nabau, kwani hazijakujieni nyinyi nabau, habari, alladhina min qablikum, ya wale waliopita kabla yenu. Akina nani? Kaumi Nuhi, watu wa Nuhu, wa Adi na Waadi, wa Thamud na Thamud, hamjapata habari zao. Walladhina min ba'dihim, na wale waliokuja kabla ya wao, baada ya wao, min ba'di, baada ya wao. La ya'lamuhum, hakuna anayewajua illa Allah, ila Allah. Hao jaatuhum rusulum, waliwajia mitume wao, bilbayinati, na bayana, lakini faraddu aidiyahum, walichokifanya walirejesha mikono yao au waliingiza mikono yao fi afwahihim, kinywani mwao. Waliingiza mikono yao vinywani mwao. Ni ishara ya nini? Na ishara ya hasira. Hapo wafanya nini hapo? Tuko pamoja? Yaani kuingiza mikono manake ile kung'ata, kwamba manake unamchuki na mtu ataka umvamie mtu, si ndio? Sasa baada ya kuwa wamepelekewa na mitume ambao wamekuja na ubainifu wao, waliwatakia mabaya na wakawatafunia vidole kwa kutaka kuwadhuru. Yani tuko pamoja? Ile kutafuna kidole kwa ajili ya mtu kwa hasira, si tunasema mshafahamu nyie au hamjafahamu? Kwa faraddu aidiyahum, wakarejesha wakapeleka mikono yao fi afwahihim, kwenye vinywa, wakawangatia vidole, kama ile kule alisema Allah yauma ya'adhu dhalimu, siku ambayo atang'ata dhalimu ala yadaihi, mkono wake, maana yake ni kidole, sio yadi kwa maana ya yadi hiyo. Kasema watu wa balagha ni majazi mursali min itlaqi alkulli wa iradati aljuz'i, Imetajwa sehemu kitu kichote, lakini makusudio ni baadhi ya kitu. Huumi mkono wote, ni kidole tu ndo alikuwa anatafunia. Kwa faraddu aidiyahum, wakarejesha, yani wakaingiza vidole vyao, mikono kwa maana ya vidole vyao, kung'ata, fi afwahihim, kwenye vinywa vyao. Wakalu, na wakasema, inna kafarna, sisi tunakataa, bima ursiltu bihim, hayo muliotumwa nayo twayakataa sisi. Wa inna, na hakika sisi, la fi shaki, tuna shaka sana, mimma tad'unana, kutoka nayo unayotuitia sisi ile kwenye mambo hayo, murib, tena inatusokota sana hiyo shaka tulionayo, hatujakubali unayotuitia nayo wewe. Alam yaatikum nabau, haijakujieni habari, alladhina, ya wale ambao, min qablihim, waliokuja kabla, min qablikum, waliokuja kabla yenu. Akina nani? Habari ya kina kaumi Nuhi, watu wa Nuhu, wa Adi na kina Adi, wa Thamuda na Thamuda, walladhina min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya wao, la ya'lamuhum, hakuna anayewajua hao, illa Allah, ila Allah. Jaatuhum rusuluhum, hawa walijiliwa na mitume yao, bilbayinati, kwa bayana, walikuja na ubainifu, lakini wao faraddu aidiyahum, wakaingiza mikono yao, fi afwahihim, katika vinywa vyao, yani waking'ata kwa hasira. Wakalu, na wakasema, inna kafarna, sisi tunakufuru, tunayakataa, hatuyakubali. Yepi? Bima ursiltum bihi, hayo mliotumwa nayo hatuyakubali. Wa inna, na hakika sisi, la fi shaki, tuna shaka, mimma tad'unana, tuna mashaka na hichi unachotuitia sisi, ilaihi, kwenye kitu hicho, murib, tena shaka inayotusokota sana. Alam yajiikum, hawajakujieni au hazijakujieni, ayuha alkufari, enyi makafiri, khabaru ihlaki lumami, habari za kuangamizwa nyumati mbalimbali, almuqadhiba, zilizokadhibisha, min qablikum, kabla yenu, kaumu Nuhi, watu wa Nuhu, wa Adi na Waadi, ambao kaumu Hudi, Adi ni watu wa Hudi walikuwa tume Hudi, Wa Thamudu vile vile, ambao ni kaumu Saleh, watu wa Saleh. Wal umamu alladhina jau, na nyumati nyingine ambazo zimekuja, min baadihim, baada ya wao. Wa hum kathiru, ambao ni wengi.
La yakhsa adaduhum, hakuna anayeweza kudhibiti idadi yao illa Allah. Allah ndio ajua idadi yao. Atatuhum rusuluhum bidalaili, waliwajia wao mitume wao na dalili alwadhiha za wazi kabisa. Wa wadha'u aydiyahum, wakaweka mikono yao fi afwahihim, katika vinywa vyao, ghadhina, hali ya kuving'ata vidole hivyo mikono hiyo, ala asabiihim, kung'ata vidole vyao, minal ghaidhi, kwa hasira, ala rusuli, kuwaonyea hasira wale mitume. Wakalu lirusulihim, na wakasema kuambia mitume wao, inna kafarna, sisi tunakataa, bima ursiltum bih, hayo mliotumwa nayo. Wa inna la fi shakki, na hakika sisi tuna mashaka, baithun ala rububiyya, tuna mashaka ambayo baithun ala riba, sio rububia eh? Shaka ambazo baithu zinatupelekea sisi ala riba, kuingia wasiwasi, mimma tad'unana ilaihi, kukitilia wasiwasi kile unachotuitia kwacho. Alam yajiukum ayuha alkuffar, hawakizija kujieni enyi makafiri, khabaru ihlaka lumam, habari ya kuangamizwa nyumati almukadhaba zilizokadhibisha, almukadhiba zilizokadhibisha, min qablikum, waliopita kabla yenu, ambao ni kaumu Nuhi, watu wa Nuhi, wa Adi, na watu wa Adi ambao kaumu Hudi, wa Adi ni kaumu ya Nabii Hudi, wa Thamudu na akina Thamuda ambao ni kaumu Saleh, hawajakujieni habari zao hawa. Wal umamu alladhina, na nyumati nyingine ambazo jau min ba'dihim, zilikuja baada ya hao. Wahum kathiru, ambao ni wengi tu, la yuhsi au la yuhsa adaduhum, hakuna aliyeweza kudhibiti idadi yao kujua, illa Allah, illa Allah. Atatuhum rusuluhum, walijiliwa na mitume yao, bidalaili lwadhiha, na dalili za wazi. Wa wadhau aidiyahum, wakaweka mikono yao, fi afwahihim, vinywani mwao, adhina, hali ya kung'ata, ala asabiihim, kung'ata vidole vyao, minal ghaidhi, kwa hasira, ala rusuli, walizokuwa nazo dhidi ya mitume wao. Wakalu lirusulihim, na wakasema kuambia mitume wao, inna kafarna, hakika sisi tunayakataa, bima ursiltum bih, hayo mliotumwa nayo. Wa inna, na hakika sisi, la fi shaki, tuna mashaka, baithu, mashaka ambayo yanatupelekea ala riba, kuingia wasiwasi, kuwa na wasiwasi, bima tad'unana ilaihi, wasiwasi kutokana hayo mnayotuitia kwayo, tuna wasiwasi nayo sisi. Sawa. Qalat rusuluhum, wakasema mitume wao, afillahi shaku, hivi nyinyi kwa Allah ndiyo mna shaka? Mnasema mna shaka na tunachokuitieni si tunachokutieni katika kumpwekesha Allah, ina maana bado nyie mna mashaka na kumpwekesha Allah. Afillahi shaku, hivi nyinyi kutokana na Allah ndiyo mna shaka naye? Fatiri samawati, ambaye ni mvumbuzi aliyevumbua mbingu, wal ardhi, na ardhi. Yaduukum, akuiteni, liyaghfira lakum, ili akusameheni nyinyi, min dhunubikum, baadhi ya dhambi zenu, wayuakhirukum, na akuwekeni katika dunia hii, ila ajalin musamma, katika muda mpaka muda maalumu uliopangwa pasi na shida. Kalu, wakasema, in antum, situletee bwana za kuleta bwana, hamkuwa hasi lolote nyinyi, illa bashar, nyinyi ni watu kama sisi bwana. Mnachotaka nyinyi, turiduna, mnataka antasudduna, kutuzuia sisi, amma kana yaabudu abauna, na yale tu waliokuwa wakiabudia wazee wetu, mnataka kutuzuia na hayo tu ndio mlichotaka nyinyi. Sasa nyinyi faatuna bisultani, tuleteeni hoja. Yani wao hoja hawajapewa bado. Yani mtu akishapotoka mpe hoja hata iwe vipi, basi atakwambia vipi, hujampa nini? Hujampa hoja. Wao wanadai hoja bado, wanapewa hoja inayoonyesha kwamba Allah ndio mpweke, hana mshirika, Allah ndio anapaswa kuabudiwa na hivi. Wataka hoja zote walizopewa si hoja. Takayompa atakwambia ah, hujatoa hoja bwana, wale hawana hoja, huzitaki. Ndio tatizo lilipo. Kwa hiyo fatuna bisultani mubin, tupeni dalili iliyokuwa inakuwa inabainisha mambo waziwazi.
Zile zote hazibainishi mambo, wataka nyingine wao. Qalat rusuluhum, walisema mijumbe yao mitume yao, afillahi shaku, hivi jamani Allah ndiyo mnamtilia shaka nyinyi? Fatiri samawati, mvumbuzi aliyeumba mbingu, wal ardhi, na ardhi, yaduukum, anakuiteni, liyaghfira lakum, akusameheni, min dhunubikum, katika madhambi yenu, wayuakhirukum, na akuwekeni katika dunia, ila ajalin musamma, mpaka muda maalumu uliopangwa. Kalu, walichosema kuwajibu mitume wao, in antum, hamna lolote nyinyi, illa basharun mithluna, nyinyi si lolote ila nyinyi ni watu kama sisi. Kwa hiyo wao walitaka wale mitume wa malaika labda au majini. In antum, hamkuwa nyinyi, illa basharun mithluna, ila nyinyi binadamu kama sisi. Tena nyinyi turiduna, mnalotaka tushakujueni. Haya, tutaka nini? Turiduna, mnalolitaka nyinyi, antasudduna, mutuzuie sisi, amma, kutuachisha na kile ambacho kana walichokuwa yaabudu abauna, wakiabudia wazee wetu. Na sisi haya hatuwezi kuyaacha, maana tokea wazee wafanya hivi. Faatuna bisultani mubin, tuleteeni dalili iliyokuwa ya wazi kabisa. Qalat lahum rusuluhum, walisema kuambia wao mitume wao, raddan alaihim, katika hali ya kuwaradi na kuwajibu, afi tauhidi llahi, hivi katika kumpwekesha Allah, wa ifradihi, jamani ndio hiyo hiyo eh? Afi tauhidi llah, hivi katika tauhidi ya Allah, wa ifradihi, na kumpwekesha kwake Allah, bil ibada, katika kuabudu, ndio shaka, ndio kuna wasiwasi kwenye hilo. Wa huwa khaliqu samawati, na yeye ndiye muumba wa mbingu, wa khaliqul ardhi, na ndiye muumba wa ardhi, wa mawjudu wa mujiduhuma, na yeye ndiyo aliyezileta mbingu na ardhi, ala ghairi mithalin sabiqi, pasi na mfano uliotangulia kwamba kakopia pahala. Yaduukum ila al-imani, anakuiteni katika kuamini, bihi, kumuamini yeye, liyamhu ankum, ili akufutieni nyinyi, min dhunubikum, madhambi yenu, sabika, yaliyotangulia, wayuakhirukum, na akuwekeni akuchelewesheni duniani, ila hini, mpaka muda maalumu, istifaikum, katika muda ambao istifaikum, utakao kukamilishieni nyinyi, liajalikum, muda wenu, almuhaddada, uliopangwa, fi hayatikum, katika maisha yenu, dunia kidunia. Qalat lahum aqwamuhum, wakasema kuambia wao kaumu zao, wakasema lastum, si lolote nyinyi, illa basharan mithlana, ila nyinyi binadamu mfano wetu sisi. La mizyata lakum, hakuna utofauti nyinyi, alaina, na sisi hamna tofauti. Turiduna, mnataka nyinyi, sarafuna, kutugeuza sisi, kututoa, an ibadati ma, kutokuabudia yale ambayo kana yaabudu abauna, waliokuwa wakiabudia wazee wetu. Kwa hiyo faatuna bihujja, tuleteeni hoja wadhiha, zilizokuwa za wazi, tadullu, zinazofahamisha, ala sidqikum, juu ya ukweli wenu, fima taduunahu, katika yale mnayoyadai, mnayoyalingania, annakum, kwamba eti nyinyi ni rusulun minallahi, eti kwamba ni mitume mwatoka kwa Allah, ilaina, mmekuja kwetu, tupeni dalili. Qalat lahum rusuluhum, walisema kuambia wao mitume wao, raddan alaihim, katika hali ya kuwaradi, kuwajibu, afi tauhidi llahi, hivi katika tauhidi ya Allah, kumpwekesha Allah, wa ifradihi, na kumpwekesha kwake, bil ibada, katika ibada. Shaku, nyie ndio kuna wasiwasi kwenye hilo. Wa huwa khaliqu samawati, wakati yeye ndiye aliyeumba mbingu, wa khaliqul ardhi, na ndiye aliyeumba ardhi, wa mujiduhuma, na ndiye aliyezileta mbingu na ardhi, ala ghairi mithalin sabiqi, pasi na mfano uliotangulia. Yaduukum, anakuiteni, ila limani bihi, kumuamini yeye. Lengo la kukuiteni kumuamini, liyamhu ankum, ili akufutieni nyinyi, an dhunubikum, baadhi ya makosa yenu, sabika, yaliyopita. Wayuakhirukum, na akuchelewesheni, yani akuwekeni hapa duniani, ila hini, mpaka ule muda, istifaikum, ambao mtakuwa mmeshakamilishiwa nyinyi, liajalikum, muda wenu, almuhaddada, uliopangwa, fi hayatikum dunia, katika maisha yenu ya dunia.
Qalat lahum aqwamuhum, wakasema kuambia wao kaumu zao, wakawambia lastum, nyinyi hamukuwa lolote, illa basharan mithlana. Barakallahu fika sheikh, isipokuwa ni basharan mithlana, nyinyi ni binadamu mfano wetu sisi. La miziyata lakum, hamna tofauti nyinyi na sisi, mmetuzidi nini nyinyi mpaka eti sisi tukufuateni nyinyi? La miziyata lakum, yani hamna sifa ambayo imetuzidi sisi, hamna nyinyi tofauti yoyote na sisi. Alaina, juu yetu. Turiduna sarfuna, mnachotaka ni kututoa tu, an ibadati, kwenye ibada, ma ambayo kana yaabudu abauna, ambazo wakiabudia wazazi wetu. Kwa hiyo nyinyi fatuna, cha msingi na sekondari, vijana wakwambia tuleteeni bihujja, hamjaleta hoja bado, wadhiha, hoja zilizokuwa wazi, tadullu, hoja ambazo zinafahamisha, ala sidqikum, juu ya ukweli wenu kwamba nyie kweli ni mitume. Tadullu, hoja zinazofahamisha, ala sidqikum, juu ya ukweli wenu, fima tadaunahu, katika yale ambayo mnadai, min annakum, ya kwamba eti nyinyi rusulu min Allahi, eti ni mitume kutoka kwa Allah, ilaina, mmetumwa kuja kwetu. Tupeni dalili, si domo tu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma kwenye ukurasa huu, sawa eh? Kwanza nasema min wasaili da'wa tadhkiru lmad'uina bini'ami llahi ta'ala alayhim khasatan in kana dhalika murtabitan bini'matin kabira mithlu nasrin ala aduwihi au najati minhu. Min wasaili da'wa, miongoni mwa njia au taratibu za da'wa, tadhkiru lmad'uina ni kuwakumbusha wale walingani wao. Miongoni mwa taratibu za da'wa, tadhkiru lmad'uina ni kuwakumbusha wale walingani wao bini'amillahi ta'ala alaihim, kuwakumbushia neema za Allah alizowaneemesha juu yao, kwa sababu binadamu wepesi sana kujua vitu kuliko mtu. Binadamu wanajua vitu kuliko nani? Mtu eh? Wewe ukitaka kulihakikisha hilo hakikisha tu, hata kama una mzee wako kakuzaa mwenyewe, nenda kila siku wewe ukamsalimie, mbebe, mpeleke chooni, kirudi mkoshe, mbimbe bimbe, madhali humpi kitu, wewe utakuwa si mtu tayari eh? Lakini yule ambaye hambebi, hamfanyii lolote, lakini mkwanja anauteremsha kwake, huyo ndio atakuwa mtu peke yake, na atasema mie mwanangu mfulani. Ndiyo maana Allah mara nyingi anawaambia dhukuru ni'mati, mimi sawa hamnijui, na ni shida sana kunijua mimi, lakini kwa sababu watu wamjua mtu au hukijua kitu kwa zile neema, ndio anakwambia kumbukeni neema, kwamba mkikumbuka neema labda pengine mtapelekea kumheshimu yule mwenye kuleta neema. Kwa hiyo miongoni mwa wasaili da'wa ni tadhkiru lmad'uwina, ni kuwakumbusha walingani wao bini'amillahi, uwakumbushe neema za Allah Taala mtukufu alaihim, juu yao, tena khasatan, hasa hasa, in kana dhalika, ikiwa neema hizo murtabitan bini'matin kabira, zimehusiana na neema kubwa kubwa. Usimkumbushe zile ndogo ndogo, usimkumbushe mtu zile 200 200 ulizomgaia zile, zile usimkumbushe zile, akumbuka atakuwa na mpumbavu, atakwambia hii ndio unanitajia 200, basi hii hapa 200 yako chukua. Tena atakupa jero, wewe chukua jero, sio unitajia 200. Lakini mtajie zile kubwa zile. Eh bwana, unakumbuka wewe nilikuletea milioni kadha kadha. Ataona kweli. Hawezi kukuleaje kwa apata wapi kwanza kukuletea jeuri. Zile kubwa kubwa zile ndio unaanza kumkumbushia zile. Mithlu, mfano nasri ala aduwihi, kule kumsaidia dhidi ya adui yake. Kwamba wewe unakumbuka nilikuta siku fulani wewe umekutana na wale ubaya ubaya wale, mimi nikapambana vizuri. Tuko pamoja eh? Au najati minhu, au neema zinazohusiana na kuokoka yeye kutokana na mabalaa mbalimbali. Min wasaili da'wa, miongoni mwa taratibu za da'wa, tadhkiru lmad'uwina, ni kuwakumbusha wale walingani wao bini'amillahi ta'ala alaihim, kuwakumbushia neema za Allah juu yao, khasatan Hasa hasa in kana dhalika, ikiwa neema hizo murtabitan bi ni'matin kabira, zina mahusiano na neema kubwa kubwa. Mithlu, mfano, nasru ala aduwihi, kusaidiwa kupewa nusra dhidi ya adui wake, au najati minhu, au kuokolewa na huyo adui. Ndio kule anaambia idh anjakum min ali firauna yasumunakum, sababu ni adhabu, ni katika neema kubwa. Lakini pili, min fadli llahi taala annahu wa'ada ibadahu muqabilata shukurihim bimazidi linami wa fi lmuqabili fa inna wa'idahu shadidu liman yakfuru bihi. Anasema min fadlillah, katika fadhila za Allah taala mtukufu, annahu ni kwamba waada ibadahu, amewaahidi waja wake, muqabilata shukurihim, kupokea shukurani zao, bimazidi linami, kwa kuwazidishia neema, kwamba unaposhukuru anapokea shukurani zako kwa kukuzidishia. Wa fi mukabili, na kinyume chake, basi fa inna wa'idahu, yani kinyume chake maana yake kutokushukuru, basi fa inna wa'idahu shadid, makemeo yake ni makali, liman yakfuru bihi, kwa yule mwenye kukufuru, kumkufuru Allah au kushukuru neema zake. Min fadhilillahi taala, miongoni mwa fadhila za Allah mtukufu, annahu ni kwamba waada ibadahu, amewaahidi waja wake, muqabilata shukurihim, kukabili au kupokea shukurani zao, bimazidi linami, kwa kuwazidishia, kuwaneemesha. Wa fil muqabili, na kinyume chake, yani kwa wale wasioshukuru, fa inna waidahu, hakika makemeo yake, shadidu, ni makali, liman yakfuru bihi, kwa mwenye kuzikufuru neema zake. Lakini tatu, kufru alibad la yadhuru llaha albatta, kufuru za waja la yadhuru llah, hazimdhuru Allah albatta, hata kidogo. Kama anna imanahum, kama ambavyo imani zao, la yudhifu lahu, haimzidishie Allah sha chochote. Fahuwa ghaniyun, yeye ni mkwasi, si muhitaji. Hamidun, ahimidiwa bidhatihi, kwa sifa, kwa dhati yake. Kufru libadi, kufuru za waja, la yadhuru llaha, hazimdhuru Allah albatta, hata kidogo. Kama anna imanahum, kama kwamba kuamini kwao, la yudhifu lahu shay'a, haviongezei kwake Allah chochote. Fahuwa ghaniyun, Allah ni tajiri asiyehitaji. Hamidun, tena ni mwenye kuhimidiwa, ni mwenye kusifiwa. Bidhatihi, yeye kama yeye dhati yake Allah ni mwenye kusifiwa. Inshallah tuwekeni hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin walhamdulillah.